Familia ya Rose Ndaki ya mtaa wa Ndofe, kata ya Igoma huko Mwanza imejikuta katika wakati mgumu kufuatia nyumba waliokuwa wakiishi kubomolewa na dalali wa mahakama kwa madai ya kununua eneo hilo kinyume na utaratibu, kufuatia aliyekuwa mmiliki kuuza eneo hilo bila kuishirikisha familia yake. Imeelezwa kuwa nyumba hiyo imebomolewa wakati kukiwa na barua ya zuio kutoka Mahakama Kuu mkoani humo, huku muuzaji wa eneo hilo Deogratus Marando akitakiwa kurudishiwa fedha za manunuzi na gharama za ujenzi kabla ya kuibomoa. Habari na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Unanishika nini dada? Unanishika nini?
Ukisikia mtu mzima analia ujue kuna jambo. Nathibitisha usemi huo nikimshuhudia mjane Rose Ndaki na mwanaye ambaye ni mlemavu wa miguu Joseph Tano, wakazi wa mtaa wa Ndofe Igoma jijini Mwanza, wakiangua vilio baada ya nyumba yao ya vyumba vitatu walivyokuwa wakiishi kubomolewa kwa madai ya kuuziwa eneo hilo kimakosa.
Tukaruhusiwa na kata kwamba nendeni bana mkaendelee kujenga, maana walipewa siku kwamba ndani ya siku 30 muwe mmeshawalipa gharama zao hawa watu kusudi waondoke kwenye hilo eneo. Hawakutekeleza mambo kama yale, unaona. Tukaja tukaendelea kujenga, tumeendelea kuishi sasa hapo, kumbe wenzetu wameenda mahakama, unaona, tumezuia ile kesi, ina maana tukapangiwa tarehe, unaona, tarehe 5 mwezi wa pili.
Mimi nataka milioni 20 wanilipe, walionibomolea hii nyumba.
Kinachomwongezea maumivu Rose Ndaki ni kiasi cha fedha zinazodaiwa kupotea wakati wa zoezi la ubomoaji.
2,500,000 zimeendea kwenye koji. Wametoa wenyewe hivi vitu. Alikuwa anataka mwanangu atakatibiwe.
Zakayo Mololo ni mwenyekiti wa mtaa. Licha kukiri kufahamu mgogoro huu, anamtupia lawama dalali wa mahakama kwa kutekeleza amri hiyo bila kushirikisha serikali ya mtaa.
Na ofisi yangu haikuwa na taarifa yoyote. Ofisi ya kata haikuwa na taarifa yoyote. Kwa kweli, ndugu waandishi, kitendo hichi kimetusikitisha sana. Ninayemfahamu kama mmiliki wa hapa ni huyu Mama Ndaki, ndiye ninayemfahamu.
Shuhuda wa tukio hilo na baadhi ya majirani nao wanakuwa na haya ya kusema.
Tumechukia sana kwa vitendo hivi, kwa sababu wangeupata uongozi wangepata mwafaka.
Na isitoshe hana mme, anaishi na watoto ambao wote wanamtegemea yeye, na vile vile ana kijana wake pia ni mlemavu.
Yule aliyemuuzia naona afadhali amrudishie tu ile mali yake.
Azam News inamtafuta Lawrence Sangawe, mkurugenzi wa kampuni ya udalali wa mahakama wa Saroyo iliyofanya zoezi la ubomoaji wa nyumba hiyo.
Naomba waandishi wa habari msiwe wachochezi. The only thing, amri ya mahakama nimeitekeleza. Mazingira ya utekelezaji huwa hayafanani. Nani anakaaga na milioni 3 kwenye mazingira anakaa nazo ndani? Hayo ya kwamba sijui mwenyekiti wa mtaa amekuwepo, mwenyekiti wa mtaa amefanyaje, hakuna mahali nakolazimika mimi sasa nimwambie mwenyekiti twende kusudi nikatize amri ya mahakama.
Innocent Alois, Azam News.